Wapendwa mabibi na mabwana, bidii ni baraka. Bidii ni baraka. Kinachokosekana mara nyingi katika maisha yako ni bidii. Na tukiangalia kwa habari ya mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa ni main character katika ibada ya asubuhi ya leo, ambaye alisimama akakimbia wakati watu wanatembea, akapanda juu ya mti wakati watu wakiwa chini, huyo mtumishi wa Mungu Zakayo. Hii ilikuwa ni bidii. Bidii ni zaidi ya kawaida. Wakati watu wanatembea, wewe kimbia. Wakati watu wako chini au watu wako kwenye ardhi landing, wamelandi kwenye ardhi, wewe paa. Hiyo ndio maana ya bidii. Bidii ni zaidi ya kawaida. Wakati mkutano ukitembea, Zakayo alikimbia mbele ya mkutano. Na wakati mkutano ukiwa chini, yeye alipanda juu ya mti wa mkuyu. Na Yesu Kristo akamwambia Zakayo, leo ninashinda nyumbani kwako, twende. Na alipofika akamwambia, leo hii wokovu umefika nyumbani mwako. Nataka kusema nini hapa kwa haraka asubuhi ya leo? Katika kitabu cha Mithali ule mlango wa 22 mstari wa 29. Mithali 22:29. Kitabu cha Mithali 22:29, Biblia inasema hivi: Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii katika kazi zake, mtu mwenye bidii katika elimu yake, mtu mwenye bidii katika influence alionayo, mtu mwenye bidii katika biashara, mtu mwenye bidii katika karama, katika kipawa, katika neema na kibali alichopewa. Mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii hatakosa kusimama mbele ya wakuu. Na kwa sababu Yesu ndiye alikuwa mkuu kuliko wakuu wote wa Yerusalemu na ndiye mkuu kuliko wakuu wote wa dunia nzima, huyu Zakayo alipata nafasi ya kusimama mbele zake kwa sababu ya bidii. Kusoma umesoma, shida yako hauna bidii. Vyeti viko vizuri sana, una vyeti na GPA nzuri sana, lakini hauna bidii. Upungufu ulionao ni wa bidii. Una nafasi nzuri pengine ya mahali pazuri pa kusimama, una fursa, una platform, una jukwaa. Tatizo lako hauna bidii. Una na watu maarufu wa kukushika mkono, lakini shida hauna bidii. Una na biashara na mkono wa biashara na kisimati na bahati na kibali, lakini shida hauna bidii. Una wazazi wazuri wenye fursa wanaoweza kukusaidia ukafika mahali fulani, lakini hauna bidii. Una na nchi nzuri ambayo haijawahi kumwaga damu, nchi bikira, nchi nzuri yenye amani, lakini tatizo lako hauna bidii. Unaishi Afrika kuanzia Januari mpaka Disemba, katika nchi zote za bara la Afrika hakuna msimu wa baridi wala msimu wa joto unaohitaji mashini ili watu waishi kama ilivyo Ulaya na Marekani. Na tunaweza kuishi miezi 12 kwa mazingira ya mwaka mzima bila kugharamia gharama ya maisha, gharama ya hali ya hewa. Marekani watu wanapumulia hewa ya kupumua, lazima watumie viyoyozi, lazima watumie mashini. Wakati wa baridi kali lazima uwe na hita, umeme, lazima ulipie hizo gharama. Wakati wa baridi kali hita, wakati wa joto kali lazima kuwe na mashine za kupumulia za viyoyozi. Na watu wengi wanapata shida kwa sababu Marekani na Ulaya ina misimu ambayo ili uishi lazima utumie mashine na kulipia gharama za maisha. Afrika tunaishi kuanzia Januari Mpaka Disemba tunapumua, tukitaka kukaa chini ya mkorosho, tukitaka kukaa chini ya mwarobaini, ukitaka kukaa chini ya mwembe, ukitaka kukaa juu ya mzambara, unavyotaka kukaa na mahali unakotaka kukaa. Ulaya na Marekani huwezi kutaka kukaa popote unakotaka. Weather, hali ya hewa inakusababisha ukae mahali ambako unapaswa kukaa. Na kwa miezi kadhaa ya mwaka lazima ulipie gharama za maisha. Hiyo gharama ingekujaga Afrika, si kama wangepona wangapi. Lakini nataka nikuhakikishie tuna miezi 12, kinachokosekana ni bidii. Bidii tu ndio inayokosekana katika maisha yetu, kwa sababu bidii ni baraka. Mabibi na mabwana, kufanya kitu chochote kwenye maisha yako kwa ulegevu ni laana. Unaweza ukavunja laana ya mabibi na mababu. Na mimi ninaona hata mtu anavunja laana ya ukoo na mafundisho mengi yanayohusiana na kuvunja laana. Lakini nataka nikuambie kuna laana ya kufanya kazi kwa ulegevu. Ulegevu ni laana kuliko ya babu, kuliko ya bibi, kuliko ya ukoo, hiyo ambayo wewe inakusumbua na umejaribu kuitengenezea mazingira na kuiframe, kuitengenezea frame ya dhahabu kwamba sisi tuna laana. Wewe ndiye ambaye pengine unatengeneza laana kwa uvivu ulionao. Katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa 48 mstari wa 10, Yeremia 48 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: amelaaniwa mtu na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi kwa ulegevu. Kazi yoyote unayofanya Mungu ameruhusu ifanye. Kama ni biashara, ni kazi ya Bwana. Una service, una biashara kwa mfano ya duka la dawa, una biashara kwa mfano ya hospitali au zahanati. Wewe si tu kwamba unafanya biashara, ni huduma kwa jamii. Na huduma kwa jamii ni Mungu anayewahudumia watu wake. Kama ni transportation, usafiri, ni huduma kwa jamii. Mungu anahudumu. Unafanya kazi ya Bwana. Manake mkisikia kazi ya Bwana, mnaamini tu ni kuhubiri madhabahuni. Kila kazi unayofanya unamwakilisha Mungu kwenye position yako katika kazi nyingi unazofanya zinazohudumia jamii. Sasa Biblia inasema amelaaniwa mtu afanyaye kazi kwa ulegevu. Amelaaniwa mtu azuiaye nguvu ya Mungu, ile sense of purpose, kusudi la yeye kuwepo lisitokee katika maisha yake. Hiyo ni laana. Sasa hebu jiangalie bidii ulionayo na uone ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukasema una bidii katika kipawa na unafanya kwa bidii katika kipawa, hata kumtafuta Mungu kwa bidii. Biblia inasema mkinitafuta kwa bidii mtanipata. Napatikana na wale wanaonitafuta kwa bidii. Ndipo naposema unaweza ukalaaniwa katika elimu ulionayo kwa sababu ya ulegevu. Unaweza ukalaaniwa katika kipawa ulichonacho kwa sababu unafanya kwa ulegevu katika kipawa na karama ulionayo. Unaweza ukalaaniwa katika biashara na ukafikiri umerogwa, lakini ni kwa sababu ya ulegevu ulionao. Unafanya mno kwa mkono uliolegea. Unafanya mno kwa mkono uliolegea. Ukipewa kazi kwa mkono uliolegea, ndivyo unavyoweza kutekeleza. Na hii ni shida ya watu walio wengi. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu afanyaye kazi kwa ulegevu. Una influence nzuri ya kisiasa, tatizo lako ulegevu. Una mpaka urithi wa uongozi. Yaani tungekupima DNA zako, yaani wewe kwenye vinasaba una uwezo wa kuongoza kabisa kabisa, lakini shida ni ulegevu ulio nao. Vinasaba vinaelekea ndani yako, ni mfanyabiashara mkubwa, lakini problem ulegevu. Una nafasi lakini shida ni ulegevu. Na ulegevu unaleta laana. Biblia inasema amelaaniwa mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kuanza kujifunza kutafuta bidii. Jamani, bidii ni zaidi ya kawaida kabisa, ni zaidi ya kawaida. Kama leo unafanya biashara ya chakula na wakakwambia tunaomba utupelekee menyu hii, wewe ukaongeza hapo menyu ya juisi ya karoti, ni bidii. Nasema haikuwa kwenye bajeti yenu, lakini nimeongezea hii menyu ya juisi ya karoti.
Ni karoti shilingi ngapi hapo Kariakoo? Bei gani? Kwani sado moja ya karoti. Lakini nataka nikuambie, watu wakija kwa sema, hey, jamani yule katera, unamwambia hivi, anaongezaga na hivi. Ni bidii tu. Wakati watu wanatembea, we kimbia. Wakati watu wako chini, we panda juu. Kama Zakayo, utamuona Bwana na uokovu utafika kwenye malango ya nyumba yako. Na Yesu Mwokozi akasema, leo hii uokovu umeingia nyumbani mwa Bwana. Ni bidii tu. Bidii ni zaidi ya kawaida. Hata kuplani kuwa na ibada ya morning glory na evening glory hazikuwepo Lutheran. Ni bidii, ni zaidi ya kawaida. Kawaida yetu ni kusali siku ya Jumapili, lakini zaidi ya kawaida tunasali kila siku na tunaufikia ulimwengu kwa mataifa zaidi ya 180 duniani kote. Na kwa kuwa Biblia inasema alivyo mchungaji ndivyo na kondoo zake walivyo, na wewe uwe hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo, sijawahi kuzaa mapoza na sintazaa mapoza na hautakuwa mapoza. Wachache wanaosema amina wangempigia Jehova. Hebu nenda kaongeze bidii, kaongeze bidii katika taaluma, ongeza bidii. Wewe ni injinia lakini una upungufu wa bidii. Wewe ni msomi, una upungufu wa bidii. Ni mhubiri kabisa, kabisa ni mhubiri, umejazwa Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, lakini tatizo lako una upungufu wa bidii ya kumtafuta Mungu. Ndio maana hata kuombea mtu mwenye mafua aache kupiga chafya haitokei kwa sababu ya upungufu wa bidii. Na Mungu anasema nitafuteni mtaniona mkinitafuta kwa bidii. Ninasimama asubuhi ya leo, ninawabariki wote wenye bidii katika kazi za mikono yao. Mungu akawape kusimama na wakuu. Mungu awapandishe kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, na uitwe heri na mbarikiwa. Watu wachache wangesema amina, wangempigia Jehova makofi. Kwa kuwa mwenye bidii atasimama mbele ya wakuu. Kwa kuwa mwenye bidii atasimama mbele ya wakuu. Ninakutuma hivi leo, hautasimama mbele ya watu wa kawaida, utasimama mbele ya wakuu. Nami nimekubariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache wangesema amina, halafu ungempigia Bwana na makofi mengi. Haleluya.